Welcome to another amazing episode of Unlock Your Soul with yours truly, Anto Neosoul, where we scratch beneath the surface to find out what really makes us human. Today, I am with an amazing fashion designer, stylist. My God, this guy does everything. He's also, what can I say? He's a model. Yeah, he's a model. When he's very, very, very tall and very photogenic. I'm talking about the one and only Jimmy the Truth. Welcome.
Asante sana manze.
Jimmy, before tuende further, how tall are you? Ni mrefu. How tall are you?
6'3".
6'3". And you're just how old?
24.
Na hujamaliza kumea.
Bado.
Sasa unaenda wapi, Jimmy? Na kuna mtu anakufukuza hii dunia? Kuna mtu anakuambia uende, unaenda wapi?
Tu kwenda kila mahali.
Ama ni watu warefu tu kwenu?
Ah, si wote, niko na masizi wa short.
Eh. Oh.
Eh.
So uliangukia, ulisema nini?
But kitu funny ni sahi mi ndo last born, but mi ndo mrefu kushinda wote.
Eh, kuliko kila mtu. Maybe juu ulikuwa unakula sana.
Yeah.
Unajua lastborns wanakuanga spoiled.
Ah, wapi.
Maybe that's the reason. By the way, kugrow up, uli grow up aje? Since when last born, ulispoiliwa ama wewe ulikuwa tu, ama ulikuwa unapewa adabu na kila mtu karibu na wewe?
Ah, mi sijapitia kuwa spoiled. Eh.
Maisha haikuwa rahisi.
Maisha ikuwa rahisi.
Eh.
Sikuwa na okay, sikuwa sijui naweza semaje.
Yeah.
Sijui hakukuwa na hiyo time.
Ilikuwa yeah, ya kuwa spoiled, sijui wewe unataka nini Jimmy.
Ya kuwa spoiled. Ati oh unataka hii, ati oh sijui tuende wapi, azi.
Yeah, du ni wewe umeishi uko alive wewe.
Wewe umeshazaliwa, tafuta venye kunaenda.
Yeah. Venye kunaenda. Na umelelewa wapi? Umelelewa sasa ushago ama umelelewa Nairobi?
Zote, zote.
Eh. So tuanze na ushago.
Aha.
Ulelewa mahali panaitwa Usungu.
Yeah.
Usungu.
Usungu.
Basically Usungu. Life ya Usungu ilikuwa aje? Watu wengi wakisikia ushago wanasikianga tu kupanda gari ya 300, unaenda kwa shosho yako unamuona hapo, but ushago yako nimeona online, it's a very different kind of ushago.
Una, yeah.
Transport ni boat kwa maji, showering ni kwa maji, everything is in the water.
Kwa maji. Nzoia.
So uli grow up aje ushago? Maisha ilikuwaje?
Naweza sema maisha ilikuwa, for me ilikuwa fun. Ilikuwa fun cause mi ni young, so hiyo process ya una learn vitu mpya, unajaribu kufind out nini hufanyika na nini mzuri kufanya nini, but nilijipata tu kwa hiyo space.
Yeah. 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 Yeah.
So but Usungu ni like my village ya penye budangu alizaliwa. So that's so huko ni home sasa.
Your father who looks like you. Yeah.
Huko ndio mi natoka.
Yuko ndo unatoka, ya.
But kugrow nimekaa na shosho yangu, alikuwa anakaa part karibu tu, like not that far, but pia bado ni ushago.
Yeah. Na ume grow up in Nairobi, ume grow up in Kibera at all?
Yeah. Huko ndo nilizaliwa.
Like the rest of your family? So maisha ya Kibera ilikuwaje? Hebu to paint a picture. Do you think a lot of people wako na a lot of stories wanasikia kutoka kwa either ni CNN ama ni kwa mainstream media, but kusikia kwa mtu mwenye ame grow up Kibera, life ilikuwaje? Kutafuta food, kulala na family yako, just all that, life ilikuwa vipi?
Naweza sema once uko na family kwa hiyo mtaa na mko tu happy, yenye unaweza amka uone sizi yako pale, uamke uone budako, uone madhe yako na nyi wote mko na furaha tu yani.
Yeah. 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 Yeah.
As long as okay, mnaweza kuwa na shida zingine mingi, hizo kukosa food is normal.
Yes. Yeah.
Huko kukosa food ni inakaa starehe.
Yeah. Nino amongeangi juu ya kukosa food. Hiyo ni, oh, umekosa, umekosa ni everybody.
Ni kama kitu normal.
Yeah.
Cause nitakuja kwako leo nikwambie, "Anto, manze nalala njaa."
Yeah.
But hautaninyima food.
Yeah.
Heri hata unipe wewe ulale njaa, juu unajua kesho itakuwa ni wewe.
Wewe sasa mimi nilale njaa. Yeah.
Alafu utakuja kwangu niambie, "Manze Jim nalala njaa."
Exactly, yeah. Yeah.
Nitachukua hiyo." So wase wanaishi ka community. So that's the good thing about your mtaa.
Wow. Yeah. Yeah.
Na inakuhelp hapa juu na grow very fast.
Yeah.
Unaweza kuwa we ni mtoi, but ukiongea na mtoi wa ghetto si huu si mtoi, but ni mtoi. Cause venye anafikiria ni totally different.
Yeah, that's interesting. You know, growing up in the ghetto, I mean, you grow up to survive.
Yeah.
You don't grow up as to be seen, to be heard.
Ah, hapana.
Ni wewe tu ulive.
Hapana.
Tomorrow is a new day. It's like a new year.
Wewe uamke. Yeah.
The way today itaisha, itakusaidia vile utaishi kesho.
Kabisa.
But pia hiyo kulikuwa na any temptations ya kufanya vitu mbaya, kuweza kusurvive or kufollow the wrong kind of crew. Did you ever have problems like that?
Mi nilikuwa kwa gang.
You in a gang?
Yeah.
For real?
Yeah, ni okay, si kitu, but hiyo time nilikuwa bado mdogo, but still nilikuwa nanyonga wasee for food.
Jimmy, na hiyo urefu yote ulikuwa unanyonga watu. Yeah. Okay, Ebu tell us how this happened. How did you end up in a gang? Like, what happened?
Kitu iko ni, unajua mtaa tulipoteza wazazi kitambo around 202 203. So hiyo period nikaenda ocha kidogo, and then around when nilikuwa class 4 5 nikarudi. So hii time nilikuwa narudi, nilikuwa na bro yangu. So tuko hapa, that's when nikaa mtoi wake alikuwa amepata mtoi wa kwanza, firstborn wake nini, ana do, mtoi amezaliwa, uko na 200 bob kwa mfuko, uko na wife anakuangalia hapo, uko na huyo mtoi na uko na bro yako, na huwezi mwambia like, "Buda, unajua."
Me I need boxers. Na need airtime.
Unacheki?
Na need nah bruh.
Eh. So
Hata wewe mwenyewe unajistop.
inafika time hata wewe unajionea tu, unaona, okay, sitaki kubother huyu mse.
Yeah.
Usha read mind yako, unajua huyu mse, okay, hana hii stuff, but tutadu. Mi nitatoka tu hapo nje kidogo tu niangalie wasee wametoka job hiyo masaa ya 6 7 hapo kwa kona, nikufinye, unipe, nichukue chwani yako, nichukue chwani kwa mfuko yako na niende tu mtaani buy mboga yangu manze na nikule. Eh, sasa mi sitaki kujua.
Unajua, Jimmy, I've always known you as such a, you're always so silent. And imagine, unajua watu dangerous, watu wenye waongeangi sana. But like we are saying, when it comes to survival, you will do anything to survive.
Anything, anything manze.
Nobody should ever judge you at you sijui, and it's your past.
Ai, ni past.
You do anything to survive.
Eh, yani.
So Jimmy, umetoka your life, uko na masters wako, uko na mabro wako, mnaishi wote pamoja. Do you live to, because you know the thing about poverty, it separates families. Even when it brings people together, because you realize mna rely on each other for survival, but it also pushes people aside because ina separate juu wengine wataenda kwa shosho yao, wengine wataka na madha yao, wengine wataka na anko yao. Na ikwangi rahisi by the way. Hiyo iliwasaidia kuishi pamoja ama iliwatenganisha kidogo?
Hiyo ku grow up na hiyo shida ilitutenganisha, but ilitufunza bado vitu mob, juu I think, juu naweza semaje, time ama paro walipass, kila msa alienda njia yake.
Ku grow up na shida Yeah. Yeah. Yeah.
So mi nilienda, mimi masizi wawili tulibaki kwa shosh. Bro alisema yeye haendi kwa shosh, so alianza kutafuta life yake way venye atakaa and whatever.
Yeah. Life yake, yeah. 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 Also, the age wise, huwezi baki kwa shosho yako, lazima uhustle sasa.
Eh, so unajua ushaanza, we ni first born at 15 years, umeachwa na watoi wanne bana, mabro zako na masizi, kila mtu anakuangalia like, "Bro,
Oh my God. Yeah. Yeah, rada.
ni nini tunadu?"
Yeah. No, like me, I'm a child also.
Unaona, mi niko 4 years old, ni nini najua?
Yeah. Yeah.
So but alafu ikakuja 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 mpaka time yenye sasa kuna times masizi wali separate kutoka tena kwa shosh, so wengine wakaenda kwa maanko.
Yeah.
The first time mi nikikuja, bro wangu akianza kupata like do, hakuwa anapata actually do.
Yeah. Yeah.
Wewe unajua time za wapi, sarakasi.
Yeah, exactly. Wapi, yeah, and all that stuff, yeah.
Hakuwa ati ako do, but
No, ni actually an exposure, to be honest. Hakuna do ilikuwa.
alinichukua cause imefika point like, sijui kaa alifeel ananeed hiyo famo karibu ama ilikuwa nini, but mi ndo nilikuja wa kwanza.
Yeah. Yeah. But also maybe anajiambia, at the end of the day, no matter what I do, even if I start making money, I'm making for these people.
Yes.
So they have to also come close to me.
Cause hiyo ndo kitu madhe alimfunza.
Yeah.
Si tulifunzwa kugrow na love
Yeah.
na kuwa family na tupendane.
Na tupendane sisi wenyewe. Yeah.
Eh. So mi nilikam after some time, sis mdogo akakam after some time tena, huyo sis mwingine akakuja, so tukaanza kuishi pamoja.
Yeah. Yeah.
Si tumeishi pamoja for the longest, like over 8 10 years.
Wow.
Sahii ndo niko place yangu like, but hiyo ilikuwa like, okay, na need hiyo growth ku feel like pia mi, okay, naweza jisimamia vitu fulani, unaona?
Yeah, wow. Yeah. Exactly. Yeah. Yeah.
Eh.
Also pia, as a man now, ukiwa unataka kuita kadem kwako, afai kuja kwa brother yako, unajua, it's disrespectful.
Eh.
Anakuja kwa brother yako ama kwa familia yako, ukimuintroduce, si ati ungoje watu walale, ndio pia yeye aingie kwa room yako,
Hizo kwanza hizo moments hukuwa funny juu unajua, imagine uko na dem,
It's so awkward. Yeah.
sizi yako ako na chali yake, your bro ako na wife, you're in this house, kenye ina separate ni rooms.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua
And you're like, I'm a man, I want to do things.
mi manzee napenda freedom yangu, yani like Naamka nataka naweza tembea na boxer the whole day kwa nyumba.
Yeah. Thank you. That is exactly me. Me, by the way, I love my life like that. Me simeangi ndethe, but boxer to me is ndethe for some people. So I want to walk with my boxer and not give a shit what you think.
Yeah, but yeah.
But if I see somebody else in the house, naanza kujiuliza, oh, anafeel aje, na maybe ako uncomfortable.
Ah, hiyo naye.
I don't, that's not my business. Wewe enda kwako. Okay. But now you're saying, siwezi fanya mtu mwingine afeel uncomfortable na niko kwake.
Yeah. That's the issue.
Like you, but also ukiwa na kadem kako, I think that's the most difficult.
Yeah.
Huwezi kuwa na kadem kwa wenyewe.
But bado nilikuwa naye, nishaikuwa nao huko.
Na sasa na
Sasa si ni familia, utamfukuza.
Pendo is looking at you like, huh?
Unajua nikisha
Unamwambia mnafanya nini? So you guys, you can't cuddle. What do you do? What do you do?
ai bana. Hiyo nyumba, hii nyumba si ya babangu.
Aha.
Hii nyumba ni ya bro yangu na anaelewa.
Yes. Na anaelewa.
Si yeye ni chalika mimi na anajua sister yake pia ni sister yake.
Yes. Yes. Exactly. Exactly.
Ukikuja unipate kwa TV nimekaa na manzi yangu na watch vitu zangu.
Wetu jiondoe.
Si uende tu kwa room yako.
Exactly. I get it.
Nini tunasumbua?
Like even give me a chance to get it, man.
Mimi nikikuja nikupate na wife yako mna watch program, najitoa.
Najitoa. Yeah.
Simple hivyo.
I love that. It's very simple living. But also thinking also about the ghetto. Even when you start getting things, you start acquiring things and material things, it doesn't change who you are as a people.
Yeah.
It just inafaa kuwafunza. Ndio sisi tuko na TV kubwa, but hii TV ni yetu.
Ni yetu, yeah.
Tuko na gari sasa, but hii ni ya kutusaidia kufika shule, kwenda church, kufanya biashara, kuhustle.
Yes. As long as
Yeah.
ni yetu, let's say we ni bro wangu sahi.
Yeah. Yeah.
Umekuwa blessed kukuwa na hiyo gari.
Yeah.
Ni yetu as a family.
Ni yetu, yes.
You have sisters, brothers, whoever.
Yeah.
Ni yetu as a family.
Yeah. Yeah. Yeah.
But as long as bora msasi kue as feel ati ako entitled to hiyo kitu ati
Exactly. Yeah.
ati asi uko na gari suni, hapana.
Suni drop. Nah, bro. No, no, no. It should be respectful, eh.
Hii gari inafaa tu kuni help in some situations zenye ina na feel inafaa kuni help.
Exactly, yeah. Si to a level yenye inakufinyilia wewe juu ati uko nayo.
Na only kama uko willing. Unaona? Juu ukikuja nikwambie leo manzee, nataka kwenda mahali fulani, nilikuwa nataka naona tuende. Ama suni drive hapa. Ukisema no ni no.
Yeah, exactly.
Yeah.
I love that. Only as far as that person is willing to help you.
Yes.
But also, that said, for those family members wenye same umezaliwa family ya kigeto, unapata kuna family members wenye maybe wanaomoka alafu wasisaidie family zingine. What's your word to people like those? Maybe it's your aunties or uncles when your parents passed away. Na unaona kabisa hao ni uncles wako, either wako mahali poa, but wanakataa kuwasaidia ama tu wanawatreat vibaya. I mean, hizo vitu fanya mtu anafeel vibaya sana. And at the end of the day, again, like we said, hawako entitled kukusaidia.
Yeah.
But how does it make you feel knowing that you might be having family that has made it, but they don't help you at all?
Unajua hiyo kitu ni mbaya ukiwa mtoi. Juu msee feel ukiwa mtoi unajua unaona nika unakuja una introduce unaambiwa, unajua ni auntie yako ama huyu ni uncle yako. Auntie yako ako do.
Yeah, akomado.
Kuma do.
Yeah.
We una life.
Yeah.
You know? Alafu unaanza kufeel like mbona huyu msee asinipe do?
Yeah.
No.
Mbona atusaidiangi?
So nilikuja kuunderstand like ushai feel nika sahi nikuchukue we ni orphan.
Yeah. Yeah.
Nikuchukue nikupeleke orphanage.
Yeah.
No, orphanage is the most safest place for, let's say, orphan.
An orphan, yeah.
Alafu mimi ndo nakutekea hapa kwa orphanage, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nikuje nikwambie Anto, imefika kitu kaa 6, nikwambie Anto, mbona hujaoga?
Yeah.
Ama Anto, mbona hujachota maji inafaa tupike?
Yeah.
Alafu unaanza kusema ati nateseka hapa orphanage manze.
Exactly. Yeah.
Nateseka mbaya kila saa naambiwa tu sijui nichote maji sijui. Ungekuwa na wazazi wako ungekuwa unafanya hii stuff. Unaona?
I get what you mean. Yeah. Yeah.
Ungekuwa unafanya hiyo stuff hata bila kuambiwa.
Yeah. There's still responsibility regardless.
Ni responsibility yako.
Yeah.
But sasa juu kuna kitu tu imefanya ukuwe hii space yenye uko sahi.
Exactly. Yeah.
So we kuwa tu binadamu.
Yeah.
Like blend na nini na watu na situation venye iko.
Na watu na situation.
Usianze ati manze nimeenda penye wase wanakula maragwe alafu naanza kusema mi tunateswa.
Huku tunateswa. Yeah. Hatukulangi food ingine.
Siwezi kula maragwe na ugali.
I think that's why you've been able to adapt. And without even mentioning your brother's name, You've been able to really get out of and become like Jimmy wa SEASAW, where we're now about to get into.
Yes.
You don't need to introduce you as Anto Neosoul's brother, as Nani's cousin. Wewe umeend up tu kuwa, I am Jimmy the Truth, Jimmy the CEO of SEASAW.
Yeah. Yes.
So you've gone through all those things as a family, umepitia, umekuja umeanza kuishi na brother yako Nairobi, pia umeanza kuhustle, najua unamuadvise, unamwambia piga, because wewe kama kitu najua wewe unajua ni kupiga look. You've also got me like there's one nice like what's it called?
Yeah.
Bulletproof jacket that I have from you. It's so fucking dope, man. So and I'm very like mzee akiguza hiyo jacket, tunakosana vibaya sana. Unajua vile mabeshi wanakujanga home alafu ajaribu kuivaa.
Unajua kitu funny na hiyo jacket?
We! Ambia msivae vitu zangu.
Kitu funny na hiyo jacket, usiwahi uza hata kama ui like.
And I love it.
What you'll do if you ever have kids, ama sijui kama uko na mtoi sahi.
Yeah, no shit.
Pea mtoi hiyo jacket.
Yeah.
I don't know itakuwa ni miaka ngapi, but hiyo jacket itakuwa something.
Yeah.
Ama iweke tu kama artwork tu ikuwe tu mahali.
Because one day it will be worth $1 million.
One day. One day.
One day when SEASAW.
Wacha.
So now umepitia all this and then you begin an atelier, as we call it, which is basically a fashion house called SEASAW.
Yes.
And one of the things I realize about wewe, ndio ujue influence yako on me. See, because I know you love Kenyan fashion so much. So I knew when I was going to interview you, I wasn't, I mean, I've worn, I mean, the shoes are not Kenyan, the pants are not Kenyan, but this, I was like, hey, I have to wear this, has to be Kenyan.
Yeah. I know, I know.
No, this is from Ghana though. It's called a fugu.
Yeah.
It's from Ghana. My friend, it's really dope.
It's a dope one.
My friend called Ignacio bought it in the streets of Accra. But I told myself, since I'm going to be interviewing Jimmy, lazima nivae kitu ki-African.
Yeah.
That's when you know that your value system is so within you that wewe ukifanya kitu vile una behave, ndani yangu pia mimi najua lazima nikiwa karibu na wewe, lazima ni behave a certain way.
Nafaa. Yeah.
Where hii love ya kuanzisha SEASAW, even the name itself, ilitoka wapi, ilianza wapi, ulijiambiaje naanzisha fashion house?
First off, SEASAW ni a sustainable streetwear cloth line. Yenye nataka tu kushowcase, nataka tu kutell stories zangu in a different way yenye mse normal anaweza understand na mse mwenye pia si normal anaweza understand. Yeah.
Yeah.
Like, na more of cultural ni kujiexpress tu.
Yeah.
But then dream ya kuwa na cloth line, mi nimegrow kwa situations zenye sikuwa na nguo na sikuwa na viatu.
Yeah.
So probably before nianze SEASAW as the cloth line, nilikuwa na kitu nilikuwa nataka ya kwanza ilikuwa shoes.
Yeah.
So nilikuwa na do sketches za viatu mpaka leo nakuwaga nazo. So bado na hope nitai find msee mwenye anaweza, yeah.
Wow. It has to happen. Yeah.
So unaona. So nikasema juu nilikuwa nasema mbona natembea bila nguo?
Yeah.
Ama mbona navaa nguo yenye imeraruka?
Imeraruka.
Unaona?
Ama yenye ni bambi.
Ama yenye ni bambi.
Yeah.
So nilikuwa na hiyo njaa fulani ya nataka tu nikigrow up nikuwe na naweza afford kitu yoyote yenye nataka. Ama ni make tu nguo to a level that mse yoyote anaweza afford. And that's where SEASAW comes in.
Yeah. Yeah.
SEASAW ni mwenye nilikuwa nikikam na hiyo idea nilikuwa nataka kitu inakata across all borders. Isikuwe like I'm making fashion for cool people. Venye si waita mababi.
Exactly.
This is not mababi type of stuff.
Yeah, it's not for the rich.
Yeah, it's not for the rich.
This is for people who just love looking good.
Nataka kumake nguo yenye mpaka boy wa mtaa penye mimi natoka anaweza vaa na anaweza afford.
Yeah. Yeah.
Haya. Another thing, nataka kumake kitu yenye ni is like a gift.
Yeah.
For me kukuwa na hii idea na kukuwa na kuprocess ideas na kuziweka huko nje to life ni gift nilipewa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nataka nikicreate kitu na create gift.
Yeah. Yeah.
Nataka kitu yenye ukikuja hapo unaweza buy useme, boy wangu ako na birthday leo ama dem yangu ako na birthday.
Yeah. Yeah.
Nambuy kitu ka gift. Unaona? Nataka ni create kitu yenye yeah.
And even ukijibuyia, because if I get like pants from you or a shirt from you, I'm gifting myself. I don't. It doesn't have to be Gucci or Louis Vuitton, because people always use that as the As a standard ya umejigift, unajipenda.
Yes. Yeah.
Hii ni kujipenda enough.
Hii ni kujipenda enough. So nataka tu msee afeel amejipenda na kwa hiyo kitu anabuy akuwe so much comfortable in it that anaweza ivaa place yoyote at any time. Nataka kitu yenye haina limit for kwako. Unaona? Ukiamua unafanya job ya ofisi, unaweza vaa hiyo nguo tu hiyo ofisi, unaweza enda kila mahali nayo.
Now, what does it mean for somebody to wear SEASAW or Kenyan made in terms of the ecosystem? What does it do for the tailor, the fabric guys, wase wa boda? Is it helping to build the economy?
Yes, yes. Because unaona kama mimi, mi ni basically me, I'm a fashion designer. But hii job yote tu ndio uone nguo imekuja to this, imekuwa nguo, imekuwa ni process. Unaona? Mimi nitafanya designs. I'm working on the designs, nini nini, everything. And then go to na kutafuta fabric and kupika yenye, okay, this is what I want, this is what I'm going to work with. Alafu kuna watu sasa wenye wako hapo kwa production. Hawa kushona. Kuna mafundi, hao wote wako employed. So bila SEASAW inamaanisha kuna wase pia watakuwa jobless. Unaona? So SEASAW iko kuna wase imechora job. Huyu msee, huyu fundi akishashona hii stuff, either kuna fundi wenye wanafanya vitu mob.
Yeah, kuna fundi wa buttons.
Buttons, kuna mwenye anafanya tu stitches, kuna msee anapiga pasi. And then kuna wase pia unapata msee ka boda, msee mwenye delivery guy.
Lazima deliver. Kuna pia stylist anasema Jimmy, kuna msanii ametoka Ghana na anataka apige look ya Kenya akienda interview.
Lazima deliver. Kuna pia stylist. Ametoka, yeah. Uko na nini?
Nitafutie hivi. Huo stylist ameangukia do.
Nitafutie nini?
Kwa amepewa commission.
Ameangukia do na bado ameangukia job. Unaona?
Ameangukia job, yeah.
So inamaanisha kama SEASAW haiko, kuna wase pia, kuna wengi, yeah, imefinyia.
Kuna wase wengi actually, it's a whole ecosystem.
Na sikuwa nataka hiyo. Nataka as long as hata ikuwe tuna move aje pole pole, but kila msee anakula. Yeah.
Do you see yourself ukienda London Fashion Week, Paris Fashion Week, New York Fashion Week? Do you see yourselves going to that level? Unaona ukifika huko?
Nataka niende hizo levels na nipite hiyo level wako.
Unaona SEASAW ikifika wapi?
Nataka ifike huko mbali. Nataka ikue kitu yenye haina limit yani. Unaona? Nataka ikue the next Louis Vuitton, the next Off-White, the next.
Who do you feel you wanna dress? Who do you really wanna dress?
Sahi?
Yeah.
Aha. That's a tough one.
Like if like I would wanna dress Pharrell. Hey.
Pharrell.
Yeah. If I was a stylist. Because I know Pharrell would feel it just first everybody would want to buy everything he wears.
But your style kinda nini blend with him.
Yeah. Yeah, me I blend with Pharrell. I really love Pharrell's style. I'd love to dress Pharrell or someone like John Legend. I feel like one are very comfortable in their own skin. But even these new cats, like akina Lil Uzi, they can wear Big Sean, ASAP.
Even Big Sean. Big Sean is in your nini?
Yeah, Big Sean is like sort of style yangu.
ASAP is kinda off from them, but
Yeah, no, you remind me of ASAP a lot.
yeah. Now me, I'm into ASAP.
You actually kama jana kwa hii birthday yake na no birthday ya no birthday yake.
Yeah.
Birthday yake so alikuwa na Rihanna. Venye alikuwa amevaa, nilikuona wewe kwa hiyo ukishika umeshika Rihanna. Sikia vile unafurahi. Wewe unaona tu Rihanna, wewe hata uniulizi alikuwa amevaa aje Anto.
Sasa si ndio nataka kufind out sahi.
Unaona tu kushika Rihanna. Imagine somebody sleeps with Rihanna.
Ni fun.
Can you imagine?
Ni fun.
Imagine being Rihanna's child. Damn it, man, some people are so lucky. Kuna mtu yenye anaambianga Rihanna, leo nakudu.
Yeah.
Guy, Jesus, that's the luckiest person on earth.
Kuna siku na msana anambia Rihanna, manze, manze nyamaza unanipigia kelele sana. Nataka tu kufikiria vitu zingine, tafadhali. Nyamaza. Na anatulia bana.
Ati, we Rihanna, wacha kuni.
Manze, toka kata simu, kata simu.
Kara simu unanibo. By the way, mimi leo usiniletee. Mimi sitaki story zako leo.
Kata simu bana.
Oh my God, that is so cool. I've never thought about it like that.
Yeah.
That is crazy. Let's go now back to clothes and Gikomba. Watu wengi wanavaa nguo za Gikomba. Gikomba inasaidia watu wengi kwa biashara. But pia Gikomba in the same sense is detrimental because local designers wanaumia juu ya Gikomba. But also The truth behind it is we wear dead people's clothes, for lack of a better word.
It's really not dead people's clothes.
Dead, dead.
Wasee feel like wasee huvaa nguo za wasee wamedai, zenye nguo zote ziko Gikomba.
Yeah.
Si nguo zote Gikomba ni za wasee wamedai bana.
Yeah. Charity clothes. I don't know how to call it.
It's something kama hiyo.
What do you think about Gikomba?
Unaona? Gikomba, personally Gikomba iko tu sawa.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Juu mi pia nishaenda Gikomba najua. Nisha work Gikomba najua.
Yeah. Yeah. Yeah.
A lot of my sneakers.
Especially ukianza ukistyle watu.
Yes. So Gikomba ina shida.
Yeah.
Shida ni watu.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Shida tu ni watu.
Ni watu tu ndo watu ndo wanaibia watu, ndo wanagonga watu.
Ni watu tu. Unaona? Eh. Wanagonga watu.
Yeah. Na maneno ya gavana taxes na sijui nini wanafanya Gikomba inachukiwa.
Yeah. Gikomba inachukiwa, but Gikomba si mbaya.
Yeah.
'Cause unajua kitu funny na life ni sahii unaweza kuwa unatafuta, let's say your favorite brand is Louis Vuitton.
Yeah.
Alafu do you know how much a shirt ina cost?
Oh my, I'm sure it's like $3,000 or $2,500.
Kitu kaa 70 Gs hapo.
Yeah.
But kuna zenye ni cheaper. So maybe yenye ile unataka
Yeah, bro, like, yeah.
iko hiyo level ya 80 70.
Exactly. Yeah.
Huwezi buy hiyo stuff.
Oh, never.
Unaona?
Yeah.
But unaweza ipata Gikomba na 500 bob.
Na 2K, na 500.
500 bob.
Yeah.
Na ni authentic.
Yeah.
So mi nasema kuna vitu zenye hatungewahi vaa kama si Gikomba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Considering venye life penye uko kwa life.
Exactly. When you upbringing yetu and the fact that we're not money, we don't have that kind of money.
Yeah. Penye uko kwa life hatungewahi vaa.
Yeah. Yeah.
But sasa unaona kuna hiyo Gikomba inafanya.
Yeah. But do you feel Gikomba inafaa ibaniwe, for example?
Gikomba ye
Ibaniwe ndio ati tuvae tu nguo za Wakenya kama wewe sasa.
zi. Mimi personally as a designer naweza sema Gikomba isibaniwe. Juu Gikomba first, ukiban Gikomba umefanya watu thousands of people unemployed.
Yeah. Immediately. Hakuna hata and we mean families will suffer immediately.
Immediately. Hakuna ile notice ya yo.
Yeah.
Unajua utafanya mpaka next year.
Yeah. Hata wakipewa notice wanaenda wapi?
Hata ukipewa notice unaenda wapi?
Wanaenda wapi? Yeah.
So hiyo ndo kitu inanibona hiyo story ati wase wakitaka kuban Gikomba.
Yeah. Yeah.
Hao wase wote mkishawafuta job
Yeah. Mnafaa kwa unajua I was talking to somebody, we were in a bus.
waende wafanye nini?
It's an e-bus, an e-mobility bus. And you saw, and then somebody started saying, oh, this bus needs music. Oh, it's too silent. Oh, it's too boring. Nikamwambia, you're only saying this because in your car, you're able to adjust the levels of music the way you feel like.
Yeah.
Hii bus iko na mziki, yes, but hawajaweka, for example, saizi. It doesn't mean it's a boring bus. A lot of us tunaongeanga from a place of privilege.
Yeah.
Until wewe una rely on Gikomba every day of your life. Wewe unaweza ingia ununue suti ya Hugo Boss.
Yeah.
Ndio maana unachukua Gikomba. Because to you, huoni maana ya Gikomba, juu hutawahi need Gikomba.
Uoni? Yeah.
But watu wenye wana shop huko, hao ndio wanaweza kuambia maana ya hiyo Gikomba. So we're basically saying is that somebody from Lavington telling somebody from Kibra or Kawangware how to live their life.
Yeah.
That's basically it.
Yeah. But una finding out more of the time like this side of life yenye wase wako huku juu ndio wanachukia Gikomba.
Yeah. Yeah.
But the fact is hawa wase wanachukulia Gikomba vibaya ndio bado hawajuagi kuvaa.
Yeah.
Man, msee yote anachukia Gikomba hujui kuvaa.
Aji kupiga look. Piga look kula wa ajabi.
Is either uko do
Yeah.
that ulikuwa raised to a certain type of outfit yenye unafaa kukua, unapewa ka image fulani yenye si yako.
Yeah.
Na sasa una blend nayo ama hujui tu kuvaa.
Yeah. Auji kupiga look.
Unaona? Ushaiona msee yote wa ghetto mwenye hajui kuvaa?
I love it. Yeah. By the way, ukiwa ghetto lazima ujue kupiga look.
Juu ghetto kuna kila kitu.
Yeah.
There's too much colors.
And also ghetto, there's a lot of critics. Like in the ghetto when you're walking, msee it's like a runway.
Yeah. Yeah.
Msee anakwambia unavaanga aje wewe? Hizi vitu zako ni mbo. Hakunanga sijui ati oh anakungoja ati waende kuongea. Hakuna WhatsApp group za kuongea ati Anto Neosoul apige look.
Hapana, hakunaga hiyo.
Wanakupianga mam hapo hapo.
Hapo hapo. Na hiyo ndo poa.
Wanakwambia bro umevaa imbo, kuja nikuoneshe place ya kununua kiatu ile. Juu ukiangalia by the way, it's true you're saying. Ukiangalia wase wa maodi, ukiangalia vitu kama Saunya, hakuna odi anavanga fake Saunya, never.
Hakuna, hakuna. Na hawezi buy.
Hakuna odi uvaa fake Clarks, Wallabies, never. It's unheard of.
Never. Na anafika bei.
They always wear the real shit.
Na atafika bei.
Now anavaa the yani, it's so interesting you see that.
Yeah.
Now, as we conclude, Jimmy, Tell me, SEASAW, what are the plans for SEASAW? But before that, tell us about this doll. Jimmy, kunaenda ni nini hapa? Huu ni nani?
Hii doll manze, hii doll nilimake. Okay, sahii iko dressed in Siso.
Yeah. Akona jina.
Yeah, anaitwa Bwana Siso. Hapa niko na dem pia. Naweza kuletea.
Bwana Siso na kuna Bibi Siso.
Yes. So there's something yenye nili experience yenye sijui kama sawa naiona venye naiona, but in my opinion, growing up hakuna, okay, wale walikuwa naweza afford toys.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mi nikiwa mtoi sikuwa na afford toys.
That was a luxury. You don't have time for that.
Yeah. Atu ulikuwa utafuta box yako ya maziwa, tengeneza mfara, ufanya venye unafanya.
Exactly. Tengeneza mfara na ukimbie na uende na life yako.
But wenye walikuwa wanaweza afford hizi dolls walikuwa wanabaiwa white dolls.
Yeah. Yeah. Yeah, it's always a white chick, a white girl, a white Barbie.
There's a white Barbie or you know.
Yeah. Yeah.
So nilikuwa nashindwa mbona wasee, like we are African, we are black, we are one race.
Yeah.
Na msee anaenda mahali anatoa do yake anabuy a white doll kupea mtoi.
Yeah. Mtu mweusi, yeah. Like, what's the connection?
Like mbona tusikue, what's the connect?
Yeah.
Mbona tu tusikue na hizi African dolls zenye wanakaa tu sisi?
Exactly. Yeah, why not?
'Cause why is like inakaa nikaa this white doll iko na supremacy fulani, like
Yeah, ni superior kuliko ati. In fact, you know, it's funny because there was a clip, and we're going to insert this clip in the video where a black girl is given dolls and is given a white doll and a black doll, and he's a black girl and he's asked, between these two dolls, who's the most beautiful?
yes. Iko kwa clip ya nani? This song, Kendrick's song.
Yes, and the black kid says that this white doll is beautiful.
Yeah.
And then I lose about the black doll, and the black doll is ugly.
Yeah, ni
Not realizing that she's the black doll.
that's how you know we are so brainwashed.
Yeah.
Iko ni mbaya hivyo.
Yeah.
Unaona? So mimi nilianza kumake hizi dolls for us.
Wow.
Yeah.
I love that.
Juu most of the time watu wakiniona hii doll wanasema hii ni voodoo ama sijui ni voodoo ama ni voodoo.
If that's the first thing we said was and me, I've never even seen a voodoo doll, but I was like, this is voodoo.
Hii doll nataka tu ikuwe like wase wa nini wa appreciate tu kwa yani hao yani like
Yeah, but it's funny because when you came with it, the first thing we said was voodoo, because we were taught that a black doll must be used for witchcraft. That's what the white man taught us, that if you have a doll like this, it must be for witchcraft.
yeah. So nataka hiyo stigma ndo nataka kutoa hapo. Wase wakuwe proud na vitu zinakaa hao. That's when unaona ikianza sahi, kaa tunaweza sema kaa unaona venye nasema fashion iko, msee anaweza enda sahi tao abuy a fake Dior, but we have so many fashion designer na nguo ziko, na atabuy hiyo fake one just to, unaona?
Yeah. Yeah. Exactly. Yeah. Ndio tu imagine.
But kuchange huyo msee sahi itakuwa ngumu, unaona?
Yeah.
But imagine uanze sahi na mtoto. So unaona anagrow akijua okay, tuko na watu, huu ni mimi, this is how things work.
Yeah. Exactly.
Yes, kuna hizi but kuna mimi.
Yes. And this is my Louis Vuitton.
Unaona? This is my Louis Vuitton.
This is my Siso. That's all the kid needs to know.
This is my Siso. Hiyo tu.
Period.
Once amejua hiyo generation inakaa itakuwa tu sawa.
Yeah. Yeah. I love that. So speaking of which, way is my Siso?
Nilikam na gift yako by the way kwa
Yeah, let's see. Let's see. Where is it? Tuma huyu Rachar.
iko wapi?
Kijana wa nini? So I realized today it's not Kendube, it's Kindube.
It's Kindube.
Is this my shirt? Let me tell you guys.
That's yours.
I'm going to wear this shirt. I'm a kid open. It looks like that. I'm an open girl. Let me tell you guys, I'm going to see me on my Instagram with my Siso. Do you have a Siso? Do you have a Siso? That's what we should be asking each other.
Yeah.
It's really, I really love the you know, it's very, it's local, but it's very, soft, what's the word? Glamorous. It feels expensive.
Sensational.
It's sensational. And that's the shit that we like. Thank you very much for this amazing gift. Thank you for thinking of me.
Karibu manze, karibu, karibu.
Thank you for giving me my, this is my second Siso.
Yeah.
Now I'm going to buy from you that jacket. There's a jacket, hey, that I saw you.
There's a lot coming up.
Hey, there's that jacket I saw one time you did a photo shoot. That I have to buy that. I don't care how much it is. I have to buy that jacket. And I want one like this for my niece.
Karibu.
So when she sees it, she sees herself.
Yeah, ataletewa.
Her hair is brown. Her hair is black. She's a black kid. When she sees, she sees herself. Thank you, Jimmy, for making time for Unlock Your Soul. But also, most importantly, for charting your own path.
Thank you for having me, man.
Regardless of everything you've been through, you have Stuck it out. You have gone through everything and look at who you've become, manze.
It's not easy. It's not easy to be Seesaw. Kuna lot yani yenye wasee wa understanding.
Seesaw is, by the way, jina yako, unajua it's actually a seesaw.
It's like yeah, by your balance inaenda tu juu.
It's ups and downs, but always you find the balance. That's where the sweetness is.
Yeah. So it's not easy being Seesaw, but kwa mse yote mwenye ako hapo nje, mwenye anatry, mwenye ako into creative ama kitu yoyote yenye anafanya, manze fanya tu kenye unataka. Like anza tu mahali.
Be you, do you.
Mi hakuna mtu alikuja akaniamsha siku moja akaniambia, "Buda, anza." Niliamka tu nikasema, "Man, mi nafanya hii kitu hata hii ifanyike isifanyike, sitaki kujua." You know?
Yeah. There's a lot of, unajua wewe kwanza umezaliwa juu umelelewa Kibera, uko next to Lang'ata Cemetery.
Yeah.
So na huko kuna watu wengi wenye wamelala wana ukipita hapo, you know they say when you cross next to or you pass next to a cemetery, especially where your family is, they can tell their people are walking there. That's why me, I cannot do a shoot. I've never done, no, I have done a shoot, but I can't stand next to,
But
because I believe those people can hear me. But those people say, Yeah, they do feel you and they hear you.
they hear you. Yeah.
But they do say, if I hope umse as he give up on himself. Venye mimi nime give up on himself na nimelala hapa.
Yeah. Mimi kitu mi hujua, like penye madhe yangu na buda yangu wako sahii, wananiangaliaga wanasema, "I'm proud of this guy na kenye anafanya."
Yeah. Yeah.
Nao ndo huu ni watch tu, wana watch over mimi all the time.
Exactly. Now but pia wanajiambia, I hope asi give up vile maybe si tuli give up on some of our dreams.
Yeah.
Yeye afanye everything na ajue huku kwenye tulikuja hii afterlife. Nobody cares about sijui, oh, Jimmy unakaaje, what are you doing, what are you thinking?
Yeah, nobody cares. Wajua kitu mi huambia wasee niko close now, kuna so much pressure kwa life sahii na vitu zote zinaendelea yenye hatuwezi ongelea tumalize.
Do the damn thing. Yeah. Yeah. Yeah.
But usikuwe competition na msee, kuwa competition na kitu yenye babako hakudo ama madhe yako hakudo. So mi kila kitu yenye mi hudo sahii, nataka kufanya kitu babangu hakuwa nayo na hakufanya. Kama budangu hakuishi kwa nyumba ya mawe, buda naishi kwa nyumba ya mawe.
Naishi kwa nyumba ya mawe. Yeah.
Kama budangu hakuwahi vaa material noma kwa mwili yake, my friend, mimi ndo naipiga.
Yeah. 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 Nitaipiga mimi.
Na mpaka utafeel, nikiingia mahali unajua okay, huyu motherfucker amefika hapa.
Yeah. Yeah. Exactly.
Unaona?
Yeah.
Kama budangu hakuendesha gari, my friend, mimi ndo naendesha hiyo Benz.
Yeah. Exactly.
Ni lazima nikuwe nayo.
Hello, come on.
Yo.
It's not a competition against anybody else. It's just elevation from where you came from.
Isikuwe ni mimi na budangu.
I love it.
Cause nataka kuwe mahali aseme, "Manze nilitamani kitu lakini kijana wangu amekaa nayo."
Na ndio mtu wangu amefanya.
Anafurahi.
Yeah.
But imagine wewe naanza kukuchukia ati, "Huyu mtu ako na gari aje?"
Yeah, aje. Bala ukae na Anto, we akushow moves, we upate pia gari yako watu wako wafurahi.
Na badala nikae na Anto nianze kujiuliza like, badala nikuje nikuulize Anto, "By the way, nimekuona na mbadhi mpya.
Yeah. Yeah.
How did you get this car?
Rada. Yeah.
Imekuwaje?" Like unaona?
Yeah. Yeah.
Unajua nani na nani na nani nani, naweza fanya nini?
Exactly. Ama ninataka nifanye nini? And maybe I'll just tell you something simple. Fanya hivi. Kutoka leo for the next 3 years nataka kusave tu 10K per month. Alafu uingie sacco. Ukiingia sacco watakupea loan ya 3 times na umeborrow. That's how you'll get the car like mine. Alafu wanakupea 4 years kulipa. Ukipata leo tao 4 unalipa.
Yeah.
Tao 2 unalipa. Hiyo idea ya kukaa pale unanichukia, mimi bado naendelea kuendelea as wewe una energy yako iko tu pale kunichukia na ikusaidii.
Alafu yeah, ishi tu life yako.
I love that. Live your own life. And that's the best way to end on that note. We're ending on a high note with Jimmy the Truth. Now I know why he's called Jimmy the Truth. He's always speaking. Hadi wafanya tu pizza wame. Ule mjamaa amejiuliza maswali mingi sana. Today they are my guys. Hebu show us those people. They are my people. This our people, my pizza people. Leo wamekuwa na wako like, yes, preach, preach, preacher. Wamekuangalia wanasema, huyu msee akona brains na ni vile ni mdogo, si ndio? Amenyamaza tu, alikuwa amenyamaza pale. Wewe usicheze na Jimmy. He's called Jimmy the Truth. You can go find him all over social media, but also make sure you get his stuff, Seesaw.
Yeah.
And if you have your next birthday, your next special event, you just want to show yourself you love yourself. You have your next day, you're traveling, and you're probably the type who is always on planes or trains or whatever. Where Seesaw? So when people ask you, where is this from? What's this dice? What does it mean? You're like, bro, I'm just gambling in the life. But as I gamble with life, I'm always going to dress good and look good.
Yeah. Before tusahau,
Yeah.
this Saturday tuko na Fashion Week.
The Fashion Week, the Kibra Fashion Week.
Kibera Fashion Week.
Tell me, by the way, about this Kibra Fashion Week and why it's important for people to support our very own Kibra people.
Unajua hakuna Hakunaga kitu yenye ni poa kama kukuwa na culture yako na ukiona wase, kuna wase wanaipush. So for Fashion Week, Kenya tunapush ni culture ya fashion. Tunavaa sisi. Mimi siwezi taka nikuje show yako Anto na naweza kuwa sikujui, but kuna kitu let's say we ni designer na kuja show yako, you have a fashion show, alafu nimevaa nguo yenye si ya show yako.
Manze. Imagine. Oh, you're wearing the latest Pharrell Louis V look.
Na do Imagine.
I'm like, bro, you came to my show in Westlands at NSK.
Hakuna siku utaiona Hakuna siku utaiona msee, let's say hata for example hiyo Louis V.
Why are you doing this? Yeah.
Hakuna siku utaiona show ya Louis V msee amekuja amevaa something else.
Never. Amevaa SEASAW. So mbona unavaa Louis V kwa show ya SEASAW?
Amevaa Mbona unavaa Louis V kwa show ya SEASAW?
Yeah.
We have so many designers.
Yeah.
Mbona usipick tu kitu moja tu? Si lazima uvae SEASAW, vaa Avido, vaa Metamorphosize, vaa Akiba.
Exactly. Yeah. Yeah. Exactly. Yeah. Yeah.
We have so many. You like kuwa tu hiyo kwa hiyo bracket, cause ka hii kuwa free hivyo, cause ka hii fashion week tunaenda kuwa nayo inaenda consist of many designers showcasing their stuff.
Yeah. Exactly. Yeah. Mm-hmm.
So at least try blend. Vaa kitu yenye ni moja ya moja wase wote tu.
Exactly. Yeah. Yeah. Yeah.
Find something, support.
Support. It doesn't cost you much, to be honest. Yeah.
Unaona, hakuna msee mwenye atakuja kufanya hii kitu kama hujafanya.
Exactly.
Unaona?
I love that.
Yeah.
It's also, this happens to me a lot. Like when my, I know, you know, fans, they mean well. But when like fans decide to, sometimes you find like a fan sees like, let's say this clip, right? So they decide to, let's say, screenshot or whatever and post it online. But then they put someone else's song in the story. I'll never repost that story. I'm like, bro, see you so see me have music and it's available on Instagram.
Yeah. Na kwanza sijui kama wase wanajuaga how powerful mtu kaa wewe huko.
Tag me with my music. Don't tag me with some people's music.
Mi unajua nilikumeet Kibich.
Yeah.
There is a day we are doing something huko Somo.
Exactly. Yeah. Yeah. Somo. Yeah.
Na hiyo siku tulido, kulikuwa ina interview actually, kuna interview tulikuwa tunado.
Exactly. Yeah.
Na ulikuwa umejam.
Yeah. Yeah.
Kwambia Anto tulia tu.
Yeah.
Usijam. But nilijua mbona ulikuwa una jam juu na mi na understand mbona ulikuwa una jam, but wase wajui ulikamaje kwa Anto, like umekuwa into so many things.
Yeah. Exactly. What it takes me. What, yeah.
Na wase sijui kama wanaona, but I don't know how this, if they know how great you are. Sijui kama wase wanakuambia, but buda wewe jua wewe ni msem great.
Thank you very much.
Umekuwa kwa radio umeipea 100.
Yeah. Yeah.
Umekuwa kwa TV umeipea 100.
Yeah.
Yani kila kitu wewe udo unaipeaga.
It's 100. I don't play with it.
Like nimekuja performance yako manze, na from most of the artists kwa hii country,
Yeah. Yeah.
man,
Me mbaya on stage.
yo.
I'm a bad man.
Yo, kwanza live.
Yeah.
Tunaongelea live music. Manze kawe ni msanii na ufanye live bana, wewe bana.
Live music, don't play with me. Remember that thing I told you, we're going to start Very Tiny Desk? It's going to be a masterclass on performing.
Ai bana.
Because I'll do it in my house. In my house with a whole band.
Ai bana.
I'll teach guys. And you know, you have to, you know, we have to dress SEASAW.
Lazima, lazima.
You see?
Lazima.
By the way, my band has to all wear SEASAW shirts.
Lazima.
That's the way it is.
Collection inakuja moto.
That's what's up. I love it. This is how shit happens, man. Jimmy the Truth. Go check him out everywhere. Go support Kibra Fashion Week. This is everything you need to know, because before you tell me at who or what on what fashion, sijui what, who or what at New York Fashion Week, who or what at London Fashion Week, tell me, what did Jimmy wear at Kibra Fashion Week?
Yep.
What did Anto wear at Kibra Fashion Week?
Exactly.
I want to, and me, let me tell you, I'm going to show up and show out.
Exactly.
Nda make sure nimeweka gari yangu karibu na Kibra Fashion Week penye runway iko, ni change nguo mara kama mbili hivi ndio muti. That's supposed to be. Go show love to Jimmy the Truth. SEASAW, go get your outfit and just show some love. We're not showing love because that he's Kenyan, no.
Asante sana.
Because this nigga is dope. That's all.
Thank you.
Keep it. Unlock Your Soul. Follow us on all our social media handles at Unlock Your Soul Pod and at Unlock Your Soul Podcast. Like, share, subscribe. And yeah, let's keep the conversation going. That's what's up. Thank you for choosing Unlock Your Soul Podcast, where it helps you to grow and, of course, Unlock Your Soul. I hope you learned something new, something bright, something great today, and that you can also share this podcast with each and every single person that you know. All you got to do is review, like, and share this podcast on your favorite social media platform. Also, make sure you check us out on YouTube at Unlock Your Soul Podcast, on Instagram at Unlock Your Soul Pod, and on TikTok at Unlock Your Soul Podcast. It's time